Azma ya wanajubilee ni kuhakikisha gavana wa sasa Evans Kidero kutoka mrengo wa CORD hachaguliwi tena kuiongoza Nairobi. Kizungumkuti kikiwa ni vipi watahakikisha hilo linafanyika wakati ambapo takriban watu watano wanakimezea mate kiti hicho kutoka Jubilee. Kufikia sasa, mgombea wa urais wa zamani Peter Kenneth, Askofu Margaret Wanjiru, Seneta Mike Sonko, mbunge maalum Johnson Sakaja na mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru wameeleza nia ya kuwania kiti hicho. Kadri siku zinavyosonga na shughuli ya uteuzi kukaribia, mazungumzo yanaendelea kuhusu ni vipi wanajubilee wajiandae kwa uchaguzi mkuu. Mojawapo wa mapendekezo ni kwamba Peter Kenneth awanie ugavana, naibu wake akiwa Johnson Sakaja au Philip Kisia, naye Mike Sonko asalie bunge la Seneti. Millicent Omanga anatajwa kuwa huenda akawania kiti cha mwakilishi wa wanawake, huku Rachel Shebesh akikaa kando na pengine kusubiri kuteuliwa baada ya uchaguzi. Hata hivyo, pendekezo hilo limekanushwa na baadhi ya viongozi, Seneta Mike Sonko akisema hiyo ni ajenda ya mmoja wa wabunge wa Nairobi wala sio mwafaka wa wote. Mbunge Johnson Sakaja anasema nia yao ni kuhakikisha mpangilio wa waniaji unahusisha viongozi kutoka jamii tofauti iwezekanavyo.
Within Jubilee, we've agreed to use a path that is less antagonistic, and a path that will keep us united. Because ultimately, no one of us, none of us, on their own can be able to marshal up support, because everyone has their own areas of influence, and everyone brings different attributes.
Kando na kumezea mate uongozi wa kaunti ya Nairobi, lengo la chama cha Jubilee ni kuzidisha kura za urais na hivyo wanajizatiti kuwashawishi wana Nairobi kupitia mpangilio wao.
So you will see a very clear mix from the governor to the deputy, to the senator, to the women rep. You will see a very good mix of the communities of this country and the communities in the city.
Alasiri hii wabunge Johnson Sakaja, Dennis Waweru, Seneta Mike Sonko na Askofu Margaret Wanjiru walikuwa wakiandaa kikao kujadili zaidi kuhusu mkakati watakaofuata. Hapo jana viongozi hao walielekezwa na naibu rais William Ruto kusita kulumbana kisiasa, akisema yeye na rais hawana pendeleo lolote Nairobi na kuwataka wenyewe wajadiliane. Sam Gituku, Citizen Nipashe.